Shirika la Afya Duniani WHO linaloandaa mkutano wake mkuu wa siku ya tatu hapa Kenya limeahidi kupiga jeki uzinduzi wa mpango wa huduma ya afya kwa wote nchini utakaozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta Alhamisi wiki hii jijini Kisumu. Akihutubia mkutano wa kwanza wa wakuu wa shirika hilo kuwahi kufanyika nje ya makao makuu yake jijini Geneva nchini Uswizi, Rais Kenyatta alisema mpango wa afya bora kwa wote unalenga kushughulikia matatizo ya afya, kuzuia maradhi na mzigo wa fedha ambao kila mwaka huwafanya baadhi ya Wakenya kukabiliana na umaskini na kulemaza uchumi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la WHO Tedros Adhanom alikubali mwaliko wa Rais Kenyatta huku akisema kuwa atawahamasisha viongozi wakuu wa shirika hilo kuhudhuria hafla hiyo itakaoanzisha kwa majaribio mpango huo katika kaunti ya Nyeri, Kisumu, Machakos, Isiolo Alhamisi ijayo.
Together, we're harmonizing fragmented approaches and diverse donor-driven priorities. The changes you're undertaking have the power not just to change the lives of millions of Kenyans, but to change the lives of millions.